Nikiwa na rafiki yangu tayari hapa ameshafika, mkurugenzi Hassan Ibrahim Suleiman, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee. Habari za asubuhi Mwalimu Hassan, karibu sana.
Asante sana, habari za asubuhi nzuri, nashukuru Mungu.
Mvua vipi?
Kijimvua kipo cha chati.
Asante. Pia na mpiga picha wetu hapa Ali Ame Hassan, unaweza kumwita Ali Shah, tayari ameshafika. Lakini namuona mguu mmoja wa suruali umeroa, sijui ilikuwaje. Asante sana. Msikilizaji, leo mada yetu kubwa kama tulivyoitanguliza wiki iliyopita, athari za talaka zinavyoathiri watoto. Utakuwa nami pamoja Salum Othman na kusihi mwanzo mpaka mwisho. Namba ya kutuma ujumbe mfupi ni ile ile 07 7. Mada ni pana kidogo, Mwalimu Hassan.
Naam,
Unapozungumzia athari za talaka zinavyoathiri watoto, ni swala tunaona la kawaida.
ndio,
Nakumbuka ofisi ya Mufti inafanya kazi kubwa sana kutoa mafunzo kwa ajili ya kuwafunda wale ambao wanakwenda kuoa ama wameshaingia kwenye ndoa wapo, lakini migogoro hapa na pale, wanakwenda kule kupata elimu kidogo. Lakini leo utazungumza zaidi kisaikolojia kwa mtoto mwenyewe, mambo yakoje?
ndio.
Karibu sana.
Sawa. Asante sana Sheikh Salum. Naam,
Kwa mtoto mwenyewe kisaikolojia, tuanze hapo, hizo athari za talaka zinavyoathiri.
asante, asante sana. Unajua mtoto anapozaliwa anategemea zaidi ulinzi kutoka kwa wazee wake, na hasa hasa mama na baba.
Ndio,
Tunafanya utaratibu wa kupelekwa kwa bibi, shangazi, mjomba, lakini 100% mtoto ili apate ile kuridhika hasa, basi aweko anazaliwa tu yuko na baba yake na mama yake, kwa sababu hapo ndipo sehemu ambapo anahakikisha kupata usalama wa kutosha.
ndio,
Hapo ndipo ambapo anahakikisha kupata upendo wa kutosha, kukubalika na kuheshimika kama binadamu wengine. Mtoto mapema sana anapokosa vitu hivyo, hasa kutoka kwa wazazi wake wawili waliotengana ama kuachana, basi mtoto huyu atapata changamoto nyingi. Moja ni changamoto za trustship, kuwaamini watu wengine, kwa vile watu wa mwanzo wa kuaminika ni wazazi wao. Sasa ikishindikana, mama na baba wametengana, na pengine wametengana vibaya, wametengana kwa migogoro, wametengana kwa matusi, wametengana kwa kashfa, definitely mtoto huyo na yeye atakuwa si kamili katika maisha yake. Hata kama mama atapambana, atasema namsomesha huyu, atakuwa mtoto kanenepa, atakuwa kanenepa mwili tu, pengine atafika vyuo vikuu na master na PhD, lakini atakuwa na emotional wound, majeraha yale ya kihisia ambayo yatamwathiri maisha yake yote asipopata ushauri wa kisaikolojia.
sawa sawa,
Wakati mwingine wazee wanaweza kuachana, lakini wakatengeneza mazingira ya watoto wao wale wasihisi kwamba kuachana kwao labda kutawaathiri wao au watakosa upendo.
ndio, ni tatizo.
Wakiwapa assurance tu wameachana baba na mama, lakini wanahisi naenda kwa mama sawa, naenda kwa baba nenda, mama nataka nikamwone baba, baba kapiga simu, nataka nimemiss dad, hakadha. Ile inaweza ikamfanya mtoto akapata utulivu wa kihisia. Lakini sisi na mimi ndo mkurugenzi wa masuala hayo, kesi nyingi mama anasema sitaki umuone mtoto wangu, huduma peleka ustawi. Baba anapambana amuone mtoto, mama sitaki, pengine kwa uchungu wake tu maskini, lakini laiti angejua madhara ya hicho anachokifanya, wallahi ladhimu asingemfanyia mtoto hicho kitu hata siku moja.
Ndio,
Anampa majeraha ya maisha katika maisha yake yote, kwa sababu hata kama baba atakuwa si wa huduma sana, sio, lakini kusema madhali namhudumia kwa kuwaona watoto wao, huwaoni.
ndio.
Yani amini usiamini, wewe kuna siku utakuwa ushapigwa dongo, ushakufa huko, lakini majeraha anayapata mtoto wako wewe ambapo wewe hupo, na hata kuombea dua njema. Kwa migogoro yetu ibakie kuwa yetu na tutafute namna ya kuitatua, lakini tusiwahusishe watoto hata kidogo. Sheikh Salum, watoto wanaathirika katika maeneo mbalimbali, labda niambie tuanze kuangalia wapi?
Na nataka tuangalie athari za kihisia kwa watoto, kwa sababu hii migogoro inapotokezea watoto wakati mwingine wanaishuhudia, na hii migogoro pia inatofautiana. Kuna ile migogoro ya vuta ni kuvute, nyama weye kuku wewe, yaani watoto wapo wanaona sebleni kila kitu, lakini hebu tuone basi athari za kihisia kwa mtoto mwenyewe zikoje.
Asante sana. Kwanza tukizungumza hisia, namna mtu anavyojisikia mwenyewe kiakili.
Ndio,
Na unapozungumzia hisia unazungumzia hisia mbalimbali. Moja, unazungumzia huzuni, grief. Pindipo wazee wanapoachana Manake mtoto yule kishazoea mama, kishazoea baba, baba anamuona, lakini siku ambayo baba na mama wanaanza kutengana, hawapo. Wakati mwingine hata wazee wanaweza kuachana mapema tutoka mama mjamzito, lakini kwamba anakuwa tu hamuoni baba, hamuoni mama, au hawaoni wote, analelewa mbali, automatically mtoto huyo anapata huzuni. Na kwa nini anapata huzuni? Anapata sense kwanza, anakosa ile attachment, ukaribu na wazee. Na akienda skuli, akiona jirani zake, anamwona mtu na babake. Na wengine wanakuambia tu, baba mamangu yuko huko shamba. Sheikh Salu, mimi ni muhanga katika watoto walokosa attachment nzuri. Mamangu yuko shamba, babangu yuko mbali. Kilichotokezea manake, siku ninoambiwa naenda kwa mama yangu shamba, nikitishwa tu huendi kwa mama, nalia mno. Na nikenda kule, hiyo furaha yangu, raha yangu nayoiona, manake najisikia kama niko somewhere else.
Unakwenda kudeka.
Na kishindo siku ambayo skuli zinafunguliwa narudi, nalia kuanzia pale ninapotoka garini, muda wa wiki mimi niko nyumbani nalia tu, sili sifanyi chochote. Tizama gap la kukosa attachment kwa mama linavyoumiza. Kwa hiyo sad, huzuni. Na huzuni zaidi pale unapopata majanga, pengine unakuwa una njaa, unasema angekuwa mama yangu angenipa. Na ni kweli. Na pengine mama na baba walikuwa pamoja, mnaenda vizuri, mambo yameharibika baadaye. Kila ukivuta zile picha lazima mtoto atakuwa na huzuni. Lakini hisia zingine ni hasira.
Sawa sawa.
Wakati mwingine yale machungu anayoyapata mtu, ana coping skill yake inakuwa kubwa, ni hasira. Kwa jambo kidogo mtu anaweza kuwa mkali, au ameshuhudia migogoro ya mama na baba mara kwa mara kwa muda mrefu kabla hawajaachana, na maneno makali, na mama anakasirika, tokeni baba yenu kishankera, mbwa wakubwa nyie. Ana develop vile vile mtoto yule kuwa na hasira katika maisha yake, katika utoto, kwa watoto wenziwe na huko anakoelekea. Lakini nyingine, feeling of guilty. Wakati mwingine wazazi wanagombana kwa ajili ya mtoto tu, mwanangu sitaki apigwe na baba, nitampiga, kwani mwanao huyu kama si mwanao, na mtoto anayashuhudia. Mtoto inafika wakati anahisi mimi ndiyo chanzo cha wazazi wa, hasa akianza kuchuchuka chuchuka. Kwa hiyo mwenyewe pia ana feel guilty. Na wakati mwingine anamwambia mama, kwani lazima baba umwambie hivi? Au baba kwani lazima hivi? Au kama baba hawezi kumwambia, basi mwenyewe ata feel kwamba mimi ndiyo chanzo cha tatizo hili. Na wakati mwingine wazazi mwingine wanaambia, wewe ndio ulimwambia baba yako hivi, umwambia hivi, haya basi ona basi, hakadha. Lakini nyingine hisia ile feeling of abandonment, anapata hisia za kutelekezwa, za kutengwa, baba hayupo, mama yupo lakini anaenda kazini, yuko peke yake. Kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza kaja, baba hivi mama hivi lakini vile vitu anakosa kwa mtoto, anahisi anapata feelings ya abandonment. Na hasa akiona watoto wengine, hasa akiona baba yuko mbali na mke mwingine, au huko kapata watoto wengine, yeye yuko na mama, anahisi mimi sipendwi, baba ana sasa mambo. Mama amezeshe sumu mtoto. Mama
Kwamba yule yuko hivi, yule yuko hivi.
nataka nikamwone baba. Una baba we? Kama una baba si angekujali, angekuja hapa. Sitaki kusikia upumbavu wako. Mama ana present hisia zake na anaona kama anajenga ujasiri, lakini kiukweli anamuumiza.
Anaona kawaida. Hisia.
Athari gani zitakazokuja hapa? Hayo ni mambo ya kawaida. Sasa tunaingia deep kisaikolojia. Moja, kitendo cha mtoto, mama kuna hichi na hichi, hebu nipishe mimi, anafanya ile invalidation, mtoto anapata emotional apathy. Terminology hiyo, emotional apathy ni hali ya mtoto kuwa na hisia, kuwa na matatizo, kutaka kuyaeleza, asikilizwe, anakosa emotional support. Mama hamsikilizi, hebu nipishe mie, una baba. Hali ile kama itadumu kwa muda mrefu, mtoto huyu anakosa furaha, hachanganyi na ana develop kitu chengine kipya, emotional numbness. Emotional numbness manake mtu akishindwa kwa muda mrefu kuelezea hisia zake za furaha, hisia zake za huzuni, hisia zake za hasira, mwisho anasehelea. Humjui mtu huyo ana furaha, humjui mtu huyo ana huzuni, yeye yupo yupo tu. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo. Lakini tatizo jingine ambalo analipata mtoto kihisia, anakosa ile emotional stability katika maisha yake. Hisia anazo, lakini zinagubikwa na misongo mikubwa ya mawazo, na pengine anashindwa kutatua skills ile migogoro yake toka yuko mdogo, kwa sababu hana wa kumsikiliza. Huyu atakuwa ana hasira, atakuwa ana low manake ability ya problem solving, utatuzi wa matatizo yake mwenyewe binafsi, na hatimaye anashindwa kumudu hisia zake mwenyewe binafsi. Lakini vile vile Mtoto huyu atadevelop kukosa emotional intelligence. Emotional intelligence inafanana na stability, lakini tofauti yake ni hivi. Intelligence maanake ni utimamu, kujua hisia zako. Sasa niko hivi, niwe hivi. Mtoto huyu anaweza akashindwa na akashindwa vile vile kutambua hisia za wengine. Sasa huyu kama atakuwa katika mahusiano hatopata empathy. Empathy ni kujali hisia za watu wengine. Basi mume wangu unaumwa bwana, kama unaumwa si nenda hospitali bwana, pesa zimekuachia mie. Hajali kabisa. Sasa wakati mwingine kupata maswali, mume wangu hajali, hafanyi hichi, au mke wangu mimi hata nifanye, na ndo pale unapata changamoto, wanakuambia hata nitie hina, hata nifanye nini, bwana huyu hapongezi, bwana huyu yupo na kisimu chake tu, bwana huyu yuko.
Hao ndio wanataka hina zilipwe, sio?
Shekhat, unajua historia ya mumeo, unajua historia ya mkeo, lakini sisi tunaona ya kawaida tu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini mentally, kiakili pia nayo ni sehemu ya hisia. Mtu anaweza akadevelop psychopathy.
Ndio.
Psychopathy ni mental health problem nalo pia, kiasi ambacho mtu anakosa hisia na watu wengine. Kwa anaweza kufanya matendo ya ajabu, akapiga, akatundika talaka za ovyo, akamwadhirisha mtu mbele za watu, akajali watu wengine au asijali familia, yeye akaenda kula hoteli huko, familia haijui hata inakula nini, akatukana matusi ya ajabu. Jamani, hayo kama unamuona nayo mwenzio kihisia, si vitu vinavyokuja kwa bahati mbaya, si vitu vimetengenezwa huko.
Vimetengenezwa
Sasa wakati mwingine inawezekana mtu ana baba yake, ana mama yake, lakini hawako pamoja, akadevelop manake detachment, asipate ule ukaribu na upendo, na kule aliko anapata masimango, masimbulizi, huyo hawezi kuchanganya vile vile. Au mtu ana baba, ana mama, mama yuko busy, baba yuko busy, mama akirudi mkali kachoka, baba hana time, baba mlevi. Athari hizi hizi zinaweza zikamkumba mtoto. Au mtoto amezaliwa bila utaratibu wa ndoa, baba hajulikani, mama yuko peke yake, mama kampeleka kwa bibi, kampeleka wapi, mtoto huyu vile vile anakosa emotional support. Haya yote anaweza kuyapata. Sasa ndio maana sasa jamii yetu haya mambo yako mengi, na kuanzia kipindi cha miaka 2000 ndio yametamalak.
sana.
Matokeo yake migogoro mingi, talaka nyingi, hata usuluhu, kukosa suluhu vile vile ikitokeza kila mtu, hata wakati mwingine hupata tabu, watu wanaweza wakaja kawaita, maanake hata katika process ya kupata suluhu nayo pia ina take time.
Tuna
Huwezi kufanya session moja tu ukawatatua hawa, uwaite mpaka wakuzoee, uende uende mpaka wamalize, ndo kidogo ina, lakini lazima ufanye psychodynamic approach, lazima uwatibu kwa kuangalia historia.
wakati mwingine
Naam, twende.
tunaona kwamba swala la kuachana lipo
Ndio,
na kidini lipo pia, lakini tunaona kwamba sasa hivi mambo wanasema unga umezidi maji, mambo yamekuwa mengi.
ndio, yes, ndio,
Je, iwapo haya ndio yanatokezea kwenye jamii kwa namna hii, hivi watoto tunafanyaje ili kuziba hili gap la kutoathirika kiasi hicho ambacho umeelezea?
yes. Ziko njia nyingi. Njia ya mwanzo, mlioachana ni nyinyi wazazi.
Sio watoto,
Lengo la mtoto sio mapenzi yenu. Lengo la watoto kuona ana wazazi wanamjali, wanamsikiliza. Kwa hiyo migogoro yenu ukifanya triangulation, manake wewe umegombana na baba mkamuingiza na mtoto, mtoto mnamvuruga. Moja, ikiwa kuna family projection, mtoto kila wakati anamuona mama ana huzuni tu, ana majonzi tu, au baba na mama wakija wamechuniana tu. Hii nayo inaweza ikamuathiri mtoto psychologically and emotionally, kihisia na kisaikolojia. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tuhakikishe tumewapa assurance watoto. Moja. Pili, hata tunapokwazana tusikwazane vile mbele ya watoto. Tatu, tujue watoto role model yao, kigezo chao kile ni wazazi wao.
ni wazazi.
Kwa hiyo kadri mtakavyotengeneza nidhamu binafsi miongoni mwenu, ndio vivyo hivyo mtawatengeneza watoto wenu.
Sawa sawa.
Nne, tuvumiliane. Hakuna ndoa ambayo sio kuwa na mikiki. Kitu kikubwa tutengeneze commitment. Moja miongoni mwa athari watakazozipata watoto hao ambao wanashuhudia wazazi wao kugombana na kufarikiana ni commitment, kiasi ambacho hata na wao wakiingia katika mahusiano yao mara nyingi yanakuwa hayadumu, kwa sababu si kama hawapendani, kujicommit.
Commitment ni pamoja na uvumilivu.
Sasa kama wazazi wenyewe wanashindwa kujicommit, mtoto wanamsaidiaje hapo?
Sasa inakuwa shida kidogo, inakuwa shida, na kwa sababu hata ndio maana vile vile sasa mama anamlea mtoto peke yake, washaachana.
Ndio.
Ndoa nyingi, Sheikh Salum, samahanini hii lugha kali, lakini ndoa nyingi za watoto wanaolelewa na mama peke yao, watoto wa kike, mama ambao aidha wameachana na baba zao, ndoa zile kusustain, kudumu ngumu.
Kwa watoto wa kike.
Yes, kwa sababu hata wa kiume, mtoto wa kike anapolelewa na mama yake peke yake anapata, na hata wa kiume mama anamlea mtoto with overprotection, anamlinda sana kiasi ambacho bado hata miaka 40 anaonekana yeye ni mtoto tu, na hapendi mtoto wake apate changamoto zozote.
Peke yake.
Kwa hiyo very sensitive kwa mtoto wake, inakuwa shida.
Wakioa akisikia kwake hajapikiwa.
Sasa ndio maana mama anolea peke yake mtoto wake umo na tumbo tu ili kumlinda. Itakuwa hapa mtaani kuna watu wabaya, kitumbo hicho washamrambisha. Maanake ile hajamuona mtu wala hana dalili, wamemrambisha mtoto wangu.
Hisia zimekuwa kubwa sana.
Mtoto wangu kakonda kidogo, lakini sijui hapa kama hapana Uswahili. Ile inakuja kwa sababu ya ile overprotection, kumlinda mtoto kupindukia. Sababu kama kuna baba, mama wangu tumbo, mtoto kitumbo unakiona, atamwambia tumbo la kawaida, gesi, subiri nimpeleke hospitali. Lakini yeye mwenyewe ndo anayeamua, atakwambia wamemrambisha mtamba, atahama kila mtaa.
Sawa.
Sasa subiri hapo hapo, the same na akiingia kwenye ndoa, kwa sababu mshauri mkubwa anakuwa ni mama yake, sio ama mlezi wake.
Mamake hapo ndo panapo shida.
Mama Salum juzi kaingia hapa saa 4, kaingia, mmemwambia mwangu, kwa nini umechelewa? Kaniambia nipishe mie.
Hawa ndo wanakuwa wanabadilika, wanakuwa nini? Baby husband. Hawa wanakuwa
Wanakuwa mama nani, watoto hao wanawake wanakuwa mama. Kwa hiyo ndoa inakontroliwa na mama, mume hana sauti yote. Mama nani, nakupigia simu kidogo, namhitaji Fatuma. Wa nini mama? Ah, na harusi yangu siku 3, nataka aje nisaidie.
Haji, sitoi ruhusa.
Ruhusa. Sasa mwanamume akisema kwamba mama ndo siku 3 nyingi, unaanza kutengeneza beef, mtoto anakuchukia.
Mke wangu mimi
Mama haelewi hilo.
na mamlaka mimi.
Mama anajua mmepata naye tabu huyu. Kwa hiyo ndoa nyingi zinavunjika kiupumbavu kama huo, lugha kali kidogo kama huo, mama anashikilia na yani nyingi, asilimia kama nitazipiga pasenti 70.
Sawa, tutakuja kuona kwenye ujumbe ambapo kuna jingine hili ambalo watoto wengi baada ya ndoa wazee wao kuachana, watoto wengi wanabadilika kitabia, wanakuwa na tabia mbaya, mbovu, hazileti manufaa kwenye jamii, na wengi wao wanakuwa hivyo, na baadaye tunakosa taifa ama lenye vijana waliotengenezwa vizuri kitabia.
Naam. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio, unajua ujengwaji wa tabia kuna mambo mawili. Eneo moja ni jitihada za makusudi wanazochukua wazazi kuwakataza watoto wasifanye jambo fulani, na discipline officer wa familia ni baba. Baba hatumii nguvu kubwa anapomwelekeza mtoto. Nitakupa mfano wangu mie binafsi. Juzi kwangu na mwanangu anaitwa Khadija, yuko standard 3. Khadija anaambiwa na mama yake, Khadija ukasuke. Khadija akanyamaza kimya. Huyu Khadija anakuambia ukasuke. Nikamtizama hivi. Kumtizama akanyanyuka. Mamake akamwambia wewe unatoka ushatia mafuta hizo, nishatia. Akamwambia Khadija njoo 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 njoo. Unajibu vipi? Kwani umeambiwaje na mamako? Akarudi akachukua chupa ya mafuta lakini kama ni mama peke yake ndio ilikuwa ndio imetoka.
Khadija huyo.
Sasa Khadija kama atakuwa analelewa na mama peke yake, mama nishafanya, mama sinaenda hapo tu, mama sinaenda hapo tu, athari yake ni nini? Athari yake Khadija hatakuwa mtiifu baadaye kwa mamlaka zozote zitakazokuja. Mke wangu usende hapo, ma sinaenda mara moja tu shoga zangu. Lakini kama Khadija amepata speed governor kuongozwa, we umefanya nini?
Khadija huyo.
Manake unamtengeneza automatico na nidhamu binafsi.
Atajitengeneza.
Na wakati mwingine mama yake anaweza akamtumia, hufanyi, subiri babako. Mama akimwambia subiri babako haimaanishi mama mvivu, lakini kumaanisha manake misuli ya nidhamu zaidi itasimamiwa na baba.
Ipo kwa baba.
Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mtoto kama atakosa kupata misuli ya nidhamu inayotengenezwa na baba. Baba akiwepo katika ndoa, akiwa kama darasa tu, Mama tena anajisifu, mie ndo kila kitu, mastermind huyu, baba kaka, mama yao ndo kishavu.
Sasa kama baba anamwambia mtoto subiri mamako arudi, inakuwaje?
Watoto hao hawatoboi katika maisha. Sasa hilo nalo ni tatizo, inategemea. Pengine kumwambia subiri mama yako arudi kwa ajili ya kupewa chakula, baba hajui chakula, lakini kwa nidhamu na wala hakuhitaji nguvu kubwa.
Wewe si mkorofi usikii, subiri arudi mamako.
Sasa kwa eneo moja ndo hilo, kumshepu mtoto. Eneo la pili, mtoto kama atapata love, upendo, ukaribu, kuheshimiwa, kusikilizwa, automatically Mwenyezi Mungu anavyojalia mtoto yule anakuwa stable emotionally, hisia zake zinakuwa timamu. Na kama hisia zake zinatulia, mtoto huyu rahisi sana kufuata ile self discipline, kujiongoza mwenyewe, hili baya, hili zuri. Wakati mwingine watoto hushiriki katika mambo mabaya kutokana na negative emotion walizochotwa nazo, walizokuwa nazo katika malezi yao na makuzi yao. Kwa hiyo kuna faida mbili, mtoto akipata mapenzi, ukaribu, moja, atakuwa na discipline, nidhamu binafsi. Pili, hutatumia nguvu kubwa kumwelekeza, mwenyewe atakuwa anajua. Tatu, na wazazi wake bila shaka hata wakimwezesha mtoto kupata mapenzi, manake wao wenyewe watakuwa ni wanyenyekevu na watoto wanamrithisha amali nzuri ya unyenyekevu. Kwa hiyo tukionyesha mapenzi, huruma, ukaribu plus na maelekezo yenye hekima pasi na kutumia vitisho, naam, mtoto huyu ataenda. Lakini ukisema kwamba mtoto huyu bwana hapo mahali nishapiga mpaka basi, watu wengine hunijia, mtoto huyu mkorofi, nishapiga mahali, nishapeleka kituo cha polisi.
Hasikii.
Nani kakwambia mtoto analelewa kituo cha polisi?
Kabisa hakuna.
Nani kakwambia kwamba ukipiga mpaka ukikata mashikio mtoto ananyoka? Nani kakwambia hivi?
Sawa, turudi kwenye ujumbe, lakini kuna athari nyingine watoto wanapokuwa wazee wao wameachana.
Naam, naam, tutasikiza. Ndio,
Tunakuta wakati mwingine watoto hawa wanakuwa wanapata tatizo la kielimu, namna ya kuhudhuria masomo inakuwa ni shida, akiwa upande mmoja, baba akiwa kwa baba, baba yuko bize, baba yeye ni fighter, mtafutaji.
ndio, ndio,
Akiwa kwa mama kuna hiyo unasema overprotection, wakati mwingine mtoto inamwathiri.
ndio,
Lakini pia kuna athari za mahusiano na watoto wenziwe. Wakati mwingine jamii yenyewe nayo, ama wote wawili baba na mama, wanashindwa pia na wao kuvumiliana ili mambo yaende. Twende tukaangalie bado kipengele, mada ni migogoro ile baada ya kuachana, zile athari zinakwenda kwa watoto. Tuangalie kielimu, lakini pia mahusiano ya watoto na watoto wenziwe, au huyu ndo akiguswa tu unatoka na kibwebwe.
Okay. Asante sana. Unajua, tuanze katika elimu. Mimi professionally ni mwalimu, sio nilikuwa mwalimu mpaka leo mwalimu.
Ndio. Na ndo unaendelea kutupa elimu hapa.
Yes, nimeacha skuli nimekuja redio nasi na vipindi vyangu vya wanafunzi advance bado napiga chaki na wanafunzi advance nasomesha.
Umeacha chaki umekuja kwenye mic. Au vipi? Safi.
Ni hivi, Mheshimiwa Salu, nakupa
Mtangazaji Salu.
mheshimiwa bana. Haya, wewe si ndio bosi hapa? Wewe mheshimiwa. Elimu inatumia zaidi masuala ya akili. Mtoto anaposhuhudia wazazi wake wameachana, manake hata focus and concentration, manake kuzingatia inakuwa shida. Na kwa nini kuzingatia inakuwa shida? Pengine anaweza kwenda skuli, baba kaitelekeza familia, mtoto anakwenda skuli hana chochote. Pengine mtoto anakwenda skuli lakini anakumbuka ugomvi, migogoro na majonzi ya mama, mtoto huyu hawezi kuperform vizuri. Lakini mtoto huyu kama asimamiwi vizuri, anaweza kudevelop tabia mbaya mpaka skuli, pengine ya kuchelewa, kutokuandika, hana msimamizi, baba kutohudhuria vikao vya shule na mama, alimradi bibi yangu anaita kisina mlezi, kipolo hivi, kinatupwa tupwa tu hivi. Hali hii mtoto anaweza asifaulu vizuri. Wakati mwingine kuna watoto tulikuwa tuna uwezo mkubwa mno darasani, kiasi ambacho unahisi sasa kama ingepatikana good attachment, maana yake Zanzibar wani mtu hukosi hata siku moja, chup chupu tu ile mambo mazuri unapata tu, lakini all in all, maana yake kitaaluma mtoto ataanguka total, isipokuwa baba na mama wanaweza kuwa wameachana, lakini baba anafuatilia, anapeleka matunzo, mwalimu anaungana nao, mama anakwenda. Hii mtoto inaweza ikamsaidia, kwa sababu kuachana haimaanishi kwamba mtoto huyu anaweza akaluzi, lakini kama watu wameachana lakini bado wanafuatilia, mtoto huyo anaweza akafanya vizuri zaidi. Lakini jengine ambalo baya zaidi, Shule kule kuna watoto wanapenda kutoa hadithi, na zaidi hadithi nzuri za wazazi wao. Baba jana ameenda hivi akafanya hivi akafanya. Mtoto akikaa anajui baba yuko wapi, mama hakumbuki, nayo pia inakuwa shida. Kwa hiyo ufaulu wao unakuwa. Mimi niko Haile Selassie pale, watoto ambao wanakuja na zero, watoto ambao wanakuja na D zile za kukamatia zile D mbili kwa kuwabana, kuwaweka darasa lao maalumu na kukesha nao, wengi wao wazazi wao wamekuwa divorced, wengi wao.
Ndio. Za kuning'inia, wana shida za kifamilia,
Au kama kuna baba na mama, basi baba careless, hajali kabisa, na migogoro isiyokuwa na mpango.
migogoro
Au wakati mwingine pengine wao wenyewe tu approach ya kumlea mtoto wao kwa deko kiasi ambacho hata kumsimamia wanashindwa. Lakini kama mtoto atapata misingi mizuri, kusimamiwa, kutunzwa, mtoto huyu hata akili yake inatulia na ufahamu wake unatanuka vizuri. Hiyo kielimu. Lakini nyingine
ile wanavyotengwa, yani mahusiano na watoto wenziwe wake
yes, mtoto ambaye vile vile wazazi wake wameachana, inawezekana kama yule mama aliyesema mtoto wangu namlinda, unamwona yule kama atakuwa analindwa sana na mama yake na anacheza na watoto wenziwe, maanake mtoto pengine wote wanaenda skuli hawana kitu, yeye kafungiwa hanjifu,
achana. Huyu ndo mkimpiga kama mpira ndo wake yeye anaondoka nao.
anaondoka angalau huyo anacheza mpira kikontena mwisho watoto wanamwambia mtoto wa dada huyo, mtoto wa mama huyo, yale yanamuathiri.
Eh, eh, ndio.
Inafika wakati anaona hawa wanaume mie wananitenga.
Zamani kuna neno lilikuwa wanasema bambadi.
Yes, wananitenga.
Eh,
Kwa hiyo rafiki zake anakuwa wanawake, na hapa ni rahisi sana mtoto kudevelop masuala ya ushoga baadaye. Ndio maana nikatoa tahadhari kubwa katika kuwalea watoto wa kiume, hasa nyumba yenye watoto wa kike wengi.
mtihani.
Sio basi naenda harusini waje twende, unamchukua mudi, unamwambia mlinzi, mlinde mtoto wangu, au unamweka kiti cha nyuma, anaona watu wanapodemka, atahisi kwamba wanawake wanafaidi, na mtoto huyu anaweza akadevelop tabia mbaya baadaye.
Anaona vijora vinavyonyumburuka.
Yes. Moja. Pili, wana develop tabia mbaya kwa vile wanakosa nidhamu binafsi, hakuna mtu wa kuwasimamia vizuri, wanapata attention deficit hyperactivity disorder.
Eh,
Tatizo la watoto wale kuwa watundu, lakini wanaweza kudevelop tabia mbaya, sexual deviation. Toka wako wadogo wanaanza kufanya masuala ya ngono na watoto wenzao, kwa sababu either anasikia, anaona au vingine vyovyote. Kwa hiyo watoto wengine wanaweza yule nini kama nini yule, au mtoto anaenda kusema kwao, mama, mtu fulani anafanya hivi, usicheze naye. Anaweza kujikuta anatengwa mtoto, hatimaye baadaye vile vile mwenyewe socially detached, anajitenga na atadevelop tabia zile mbaya baadaye. Pedophilia ni mtoto kaanza udogoni kuwafanyia vitendo vibaya watoto wenziwe, ana develop adolescence, ana develop katika utu uzima wake, ndo wabakaji wazuri ambao wanaanza tabia ile toka wako watoto wadogo. Kumbuka asili yake ni wazazi kuwa chana.
Kuachana.
Kwa hiyo kwa watoto wenziwe vile vile ana develop intimacy barrier, hawezi kuwa na urafiki. Kitu kidogo tu anaweza kacheza gololi, kapunwa, nataka changu mie.
Nongwa. Nongwa.
Kwa hiyo inakuwa ugomvi.
Huyu ndo gololi anakuja na zoee pia.
Lakini kibaya zaidi, kama jamii itaanza kumtenga na watoto wenziwe, ataanza kutafuta washikaji waliopasuka sasa.
Eh.
Katumwa sigara, katumwa bangi, kavuta sigara, kavuta bangi, mama huyu mtoto kishantosha, kidogo kidogo, baadaye tunapata watoto wabaya.
Kidogo kidogo
Kwa hiyo sasa, kabla hatukuanza kuishambulia serikali, kabla hatukuanza kuilaumu serikali, kabla hatukuanza kuisema vibaya viongozi wa serikali, hemu kwanza tujitathmini sisi katika malezi yetu na ndoa zetu, ndivyo baadaye tuje kuishambulia serikali katika masuala ya sexual abuse, masuala ya udhalilishaji.
kwenye jamii.
Serikali inakosea wapi? Hamuwajibiki nyie, ustawi, udhalilishaji. Je, wewe mwenyewe unachukua hatua gani? Kuna mtu katika kuchangia maoni nilikuwa naona kachukua spika kabisa, na alikuwa anamwambia waziri wangu, mnakosea wapi udhalilishaji huu? Lakini frankly speaking, kuna kesi ustawi ya huyu mtu kiasi ambacho anasema mimi sitaki baba yake huyu mtu amuone. Sasa mama, wewe hutaki baba yake amuone, halafu unasema serikali inakosea wapi? Manake unakosea wewe. Simtaji mtu eh? Lakini nasema yale mazingira tunayopeleka lawama, kabla hatukuilaumu serikali, kidole hichi tukinyoosha, chengine tujitizame sisi, kwa sababu serikali, wewe, mimi, yule, ndio serikali.
Tuone sisi kwanza wapi tumeteleza. Sawa sawa sawa.
Naam.
Message nyingi, lakini twende kwenye eneo jingine. Kuna swala la msongo wa mawazo kwa watoto.
Ndio.
Hivi mtoto anapokuwa na hivi mtu mzima anapokuwa na msongo wa mawazo wanasema nanga zinapaa.
Ndio.
Hivi mtoto akiwa na msongo wa mawazo anakuwaje?
Mtoto akipata msongo wa mawazo kuna mambo mengi. Kwanza anaathirika ufahamu wake. Pili, hata memory, kumbukumbu zake. Unaweza kumwambia kitu hapo asema, au unaweza ukamsemesha kitu kama akashtuka hivi hayupo, ujue huyu mtu kavuruga.
Hayupo.
Tatu, anaweza kuwa hypomnia, maana analala sana au hapati usingizi. Inawezekana hata kula maskini hawezi, au akala ile binge au bulimia, ile kula kupindukia. Mtoto huyu anaweza akadevelop msongo wake wa mawazo, akawa ile tulivyosema ile apathy, akadevelop kila kati analia. Shekhe, narejea tena, kukosa wazee wawili unawezekana.
Mtihani.
Mimi nakumbuka bibi yangu alikuwa anaita Hasani Mpofu, niko na bibi yangu, lakini
Si nilikuwa nakukatisha barabara.
nenda bwana, si mzingue. Nikipata jambo kidogo niko hypersensitive, yani kilio kinakuwa kikubwa, jambo linakuwa dogo, nitalia ndani, nitalia nje, nitalia sehemu nyingine. Lakini kisaikolojia, kumbe alikuwa atokezee mtu, Hassan unalia nini? Pole baba, Lakini kama utazikosa unahisi kila nikilia mie bado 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 bado. Nasema haya kwa sababu mimi mwenyewe vile vile ni muhanga wa hizo changamoto. Maarifa haya ya elimu ndio yanatusaidia, tunaweza kukopa. Hata hivyo bado unahisi kuna maeneo ukikwazika kidogo tu bado unapata unyonge uliopindukia. Sasa haya yote Sheikh Salu ni miongoni mwa athari za hayo maswala ya kuachana katika kipengele hicho.
Sawa, uligusia swala la udhalilishaji kidogo, lakini si kutaka tuende nalo dipu kwa sababu tuliweke katika eneo lake.
Ndio. Wacha tuende deep hiyo. Sawa.
Kwa sababu tunaona jamii inavyoathirika kwa sababu ya hili, lakini inawezekana jamii haina uelewa kwamba moja ya sababu ya chimbuko la udhalilishaji kwa sababu ya wazee wawili kuachana.
Ndio.
Inawezekana jamii haielewi vizuri hapo. Ni pengo kubwa sana katika jamii yetu.
Tatizo hili. Ndio.
Twende kwenye udhalilishaji. Ina jamii ama familia hazielewi kama kuachana inakuwa ni kichocheo wakati mwingine, kwa sababu watoto wanayumba.
Yes.
Mtoto kapelekwa kwa Bimwaka, kapelekwa kwa Binani, sio kwa Binani.
Moja, tuanze akili ya mama peke yake. Vipi anaweza kupata udhalilishaji? Akili ya baba peke yake, vipi anapata udhalilishaji? Na akipata malezi sehemu nyingine. Tuanze huyu mama. Mama anaweza akachangia mtoto akadhalilishwa katika njia mbalimbali, kama analea peke yake asipokuwa makini. Moja, kina mama hawa wanaamini watu mara moja, analea peke yake, lakini nyumba ile pengine mabalehe mbalimbali wanaingia. Nyumba ambayo kuna baba stable, watu hawaifanyi danguro kila mtu kuingia, never.
Never ever.
Lakini yuko mama peke yake, Musa, hem njoo nichanjie kuni. Musa, nakuja kutazama mpira kidogo.
Ahmedi kenda kufunga antena.
Mabale, yes, mabalehe wapo wa kutosha ndani na mna watoto wadogo. Hii ni risk ya watoto hao, wanaweza wakadhalilishwa na wale wale wanaokuja mle. Eneo moja liko hivi. Eneo la pili, kuna baadhi ya mama wanaanzisha mahusiano mapya baada ya kuachwa, wajomba wale.
Sawa sawa.
Kamwambie Uncle Mudi akupe shilingi 50,000, anatuma kitoto kigori kijari. Uncle Mudi asipokuwa na hekima na busara, Uncle Mudi anaweza akala kuku na yes, kuku na mayai yake, anaweza akatembea na hizi zipo.
Au anatumwa chips kuku. Au anapigia simu, mtume basi hapo, nani binti si yupo hapo?
Ehe. Na wakati mwingine inawezekana hata si huyo baba, pengine rafiki yake tu, kile kitoto kile kizuri sana kile, hebu nifanyie mpango. Yeye anachukua mama, wewe unachukua mtoto.
Inna lillahi.
Lakini athari nyingine ambayo inatokezea, baadhi ya mamama baada ya kuachwa nyumba zao, anaweza kuwa anaingia na mtu umo umo ndani, mtoto wake wa kike anaona, kwa hiyo anahisi haya ndo maisha ya kawaida.
Yani
Utamgomba nini mtoto?
huna.
Kwa hiyo udhalilishaji manake unatengenezwa nyumbani, sio?
Tunaukaribisha wakati mwingine.
Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya watoto wadogo, mwanangu koga, twende harusini. Mtoto anapambwa, anajipamba, watu wanamuona wengine wadogo, lakini maumbo yao makubwa. Kwa hiyo wewe ukimpeleka kule, yeye mwenyewe akili yake inamwambia na mimi nishakuwa mtu mzima.
Mtoto mdogo.
Rahisi sana vile vile mtoto huyo kuchochewa na kuingia katika masuala ya mambo ya udhalilishaji. Lakini jingine, mama anapomgomba mtoto wake, baadhi anaogopa hatanuna, mama mimi naenda kwa shoga yangu hapo, Saa 1:30 usiku anatoka. Hapo hutoki. Kama sitoki basi bibi weye ananuna siku 3 4. Mama anambia ndio umenuna, haya nenda, lakini uwe makini tu huko. Umeelewa vizuri eh? Mtoto yule anatoka maskini.
Uhuru.
Uhuru anaenda kudhalilishwa. Na kwa taarifa zetu tusichokijua, asilimia kubwa ukisikia miaka 16, 17, watoto wengi wanaofanyiwa udhalilishaji ni wazazi wao walikuwa divorced. Na zaidi wale ambao tayari wanasimamiwa na mamama peke yao kwa tabu.
Ama mzazi mmoja.
Hapa si walaumu wala mtu asije tunawapa tuhuma. Atakayelelewa na baba yake peke yake huyo ndo zahma zaidi. Baba wewe, si kweli kwamba muda wote uko na watoto, utaenda kuhangaika, utampeleka kwa mamako, utampeleka kwa shangazi, utampeleka wapi?
Una muda kwa bibi.
Hali hii pia mtoto anaweza kesi anakosa upendo, sipendwi, kila anachoelekezwa sicho. Akitokezea mtu mdogo tu kumshawishi na kupenda, usijali, anashawishika huyu.
Bibi yangu alikuwa ananiambia mtoto kageuzwa kiroba cha makumbi, kila sehemu kila kwenda.
Sasa hii nayo inakuwa shida. Na huyu mama inatokezea wakati mwingine anaolewa na mume mwingine, lakini mume mwingine kama ni hypersexual, mkorofi, huyu anaweza kuja kusikia. Na kesi hizi zinatoka kwenye mawio, eh? Baba wa kambo, si wote wako baba wa kambo wazuri na wako wametulea vizuri, lakini baadhi wale mahabithi, inawezekana baba yule ukasikia kamdhalilisha mtoto wake, mtoto wa mkewe. Hawa wako wengi. Kwa hiyo utagundua kumbe kuachana kunachangia to the maximum katika masuala haya ya udhalilishaji kuliko kitu kingine chochote. Naam.
Sawa. Tuangalie baba, yani wameachana, baba kaoa, mama kaolewa.
Ndio.
Unaweza ukayakuta au unayosema kwamba yuko kwa baba wa kambo au yuko kwa mama wa kambo. Mama wa kambo ananunua vikombe vya plastiki buluu, manjano, chekundu cha wale watoto wale wakuta pale, vile vya kigae vya watoto wake yeye. Si umenielewa vizuri hapo?
Nakufahamu vizuri. Sasa huo ni ubaguzi. Unapo Waswahili wanasema, Waswahili kwanza wanasema ukipenda boga upende na ua lake.
Hapa unamtengeneza vipi mtoto yule?
Kama umempenda mama mtu.
Sasa kama maua yenyewe yamedondoka.
Sasa amedondoka lakini si maua. Hayo yanodondoka si ndio yanachukuliwa asomini watu wanaweka kitandani. Si kila ua lilodondoka kwamba linanyauka.
Hatari.
Yapo yanodondoka mazuri tu. Kwa hiyo manake ukipenda boga upende na ua. Mpende mama mtu vizuri. Na ukimpenda mama mtu ili upendo uende deep, faraja ya mama ni kuwapenda watoto wake. Wako watu wanasaidiwa sasa, wanapelekwa hospitali na watoto wao wa kambo tu, kwa sababu waliwalea kwa mapenzi. Baba anafanya hivyo, yeye mwenyewe ana matatizo typical. Lakini inawezekana mama kaolewa, baba kaoa mbali kabisa, wameachana, watoto hawa wakawalea bila shida yoyote, wenyewe tu wawape space, sio huyu anataka kwenda usiende, huyu ende huku ende huku. Lakini na mama wa kambo nao kuna changamoto hapa. Kuna changamoto za watoto, kuna changamoto za mama wa kambo. Changamoto za watoto, baadhi ya watoto wanashare wivu na mama zao. Vipi huko? Asitumwe mtoto wake. Wewe utamlea mtoto vipi? Usimwambie akoshe vyombo, usimwambie afagie, usimwambie akifanya nafanyishwa makazi tu na mama naye anapokea.
Bomu hilo.
Wanawake naturally ni impulsive. Wengi wao wakipewa taarifa hawaichakati. Sio wote.
Wanaibeba.
Sio wote, wasikilizaji wetu wanaichakata, lakini wengi wao hawazichakati, wanakurupuka. Ukipewa taarifa unatakiwa uichunguze. Tazama tabia za mwanao, ulizia majirani wema, halafu tazama vile vile ustawi wa mwanao. Kama mwanao yuko vizuri, mwambie tu, kwa sababu mtoto huyu asielekezwe, asifundwe, asikosheshwe vyombo. Sasa inakuwa shida. Kwa hiyo hii moja, eneo moja hilo.
Sasa huyo mtoto sanamu.
Lakini eneo la pili, kuna mama wa kambo. Wao wenyewe walilelewa na mama wa kambo. Wao wenyewe walipata physical abuse, utelekezwaji mkubwa, masuala ya vipigo. Huyu hatokuwa na upendo na mwanao, ngumu sana.
Ngumu.
Labda mtu huyu apate msaada aidha wa kiimani au mwenyewe aseme mimi mapito yale nilopitishwa sitaki nimpitishe mtoto huyu. Akiwa tayari kubadilika, naye anabadilika. Tare Mwenyezi Mungu anasema fa ansahum anfusa.
Sawa sawa.
Kuna nafsi nyingine zinajisahaulisha, Mwenyezi Mungu anazisahaulisha.
Lakini kuna nafsi nyingine zinaongoka na Mwenyezi Mungu katika Radi Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Ongoza
Mwenyezi Mungu hawezi kumbadilisha mtu kama nafsi yake haikutaka kubadilika. Akiamua kubadilika atamlea mtoto vizuri.
vizuri.
Wakati mwingine vile vile mababa na sisi ni bias. Mtoto wa Kigomba, mtoto wangu humpendi, unamuone asielekezwe vipi? Wewe unamwacha kutwa mtoto anaharibikiwa, asimwambie.
Hiyo dakika 5 unakuja wewe ndani tu unanguruma.
Hiyo nayo ni shida. Lakini vile vile kuna baadhi ya mababa wanawapenda wake zao mno kiasi ambacho mtoto hataki mshtakia baba hivi, hem nipishe mie, fanya hivi hivi. Yote. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima tu check and balance, eh? Tutizame, tufanye, tuhakikishe kuna usawa na eneo tuna, kwa sababu at the end of the time mtoto huyu hamtokuwa naye maisha. Huyu atakwenda kazini, huyu atakuwa na familia yake, atakuwa baba, atakuwa mama, atakuwa mke, ata behave badly, atakuwa na tabia mbaya msipomrekebisha mapema na kumtengenezea misuli ya nidhamu, misuli ya upendo, misuli ya huruma, misuli ya furaha katika maisha yake yote. Sheikh Salim.
Sawa. Kuna kitu ulizungumza pale awali. Baba anaweza kuwa anasema anampa sumu mtoto kwa ajili ya mama yake, au mama anampa sumu mtoto kuhusiana na baba yake. Manake unamfanya mtoto amchukie mzazi mmoja.
Ndio.
Hili lina athari pale, ama mtoto huyu anaweza kana hii athari akaibeba mpaka makuzi yake.
Itakuwa yes. Ukimkuta kwanza hapo kwanza, kama mama atamtia sumu baba, inaweza kapeleka tunasema social stereotyping problem. Social stereotyping, watu wanaosoma mambo ya gender wanafahamu vizuri sana. Utampa mtazamo hasi mtoto wa kike kwa wanaume wote, hatomwamini mwanamume yoyote. Kwa hata akiingia katika ndoa anasafa tatizo la trustship, uamini, kumwamini mwanamume, kwa sababu mama yake aliachwa. Kwa hiyo na yeye anaingia katika ndoa huku akiwa na fear ya abandonment, hofu ya kutelekezwa. Ndo siku anaona message tu kwenye simu ya mumewe, hujambo, huyo unakuwa ugomvi mpaka basi.
Na baya
Si kwa sababu ya mapenzi, anaona huko kukataliwa kama mamangu.
na ianze vibaya message ianze my dear hujambo.
Sasa hiyo migogoro yote unaona ya simu na nini na nini ni changamoto hizi. Fear of rejection, fear of criticism and fear of abandonment. Hofu ya kukosolewa, hofu ya kukataliwa na hofu ya kutengwa. Asili yake inaanza huko. Lakini jingine, watu hao wanashindwa kuwa na commitment katika mahusiano yao ya baadaye. Commitment ni pamoja na kuvumilia baadhi ya changamoto ndogo ndogo. Ndio hawa unaoona jambo dogo kanuna mwezi, jambo dogo mara haipitii familia. Commitment ndogo, kwa sababu hata wazee wao hawakujicommit kuvumiliana, na anahisi huo ndio mwendo wa maisha.
Ndogo.
Nachunguza watu, mtu ambaye ata experience mzazi yake kuachwa mara moja, mara mbili, mara tatu, ama mara mbili, ama mara moja tu, na akadumu kwa muda mrefu, hata yeye mahusiano yake yanaweza akampa shida, asifanye vizuri, akajikuta kila ndoa anayoingia hadumu muda mrefu, anaweza akaachika. Na kama watu wana ushuhuda wa hayo, wanaweza kutuma message au watakanusha hayo. Tafuta mtu mwenye miaka kuanzia 40 ambaye toka mdogo alilelewa na mamake, ambaye aidha katelekezwa kaachwa, sio? Halafu tizama mwenendo wa ndoa yake, ni shida tu.
Tutakuja huko.
Naam.
Kuna kisa kimoja alikuwa anagombana mtu na mumewe. Mama watoto si na baba watoto wanagombana pale. Basi yule mama akamwambia, katika wanaume wewe mwanamume wewe. Basi akamwita yule mwana wa mwanzo shababi wa kiume yule. Wewe Marijani wewe. Njoo. Alipofika pale anakuita mama yako huyo. Nini manake? Ndio huyo dume ile. Sasa mimi si mwanamume.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu amemjalia ana emotional stability, kiwango chake kikubwa cha uvumilivu, kwa sababu mwanamume unapogusa ujana dume wake kama hivyo, wewe mwanamume unamuumiza, lakini kama unakuwa stable, hemo mke wangu naambia mimi si mwanamume, ndio kama alivyofanya hivyo, halafu yawe yamemaliza.
Ndio.
So wanawake wanapokuwa na hasira wakati mwingine wanaweza akazungumza maneno mengi.
Sasa hapa Mando ananuna yeye. Mimi nilikuta saa ngapi?
Ushaona, wanazungumza maneno mengi. Kwa hiyo wakati mwingine kama mwanamume kuna baadhi ya vitu unavipotezea, lakini sasa kwa malezi tunayokuwa nayo haya nongo tupo.
Hatari.
Halafu kuna jambo moja Sheikh Salus kukwambia ambalo hili ni la msingi sana. Watoto wa kike wanaolelewa na mama peke yao kwa shida na tabu, na zaidi mama kama atakuwa katelekezwa na mume,
Mtihani.
Mtoto huyu anaweza akapata changamoto ya utiifu kwa mume. Moja, kwanza kwa kuzoea kusikiliza sauti ya mwanamke tu ndani. Pili, kwa uhuru wake, mama nenda basi, nenda urudi. Sasa ukienda kwa mume, manake kwambia hichi usifanye, inakuwa ugomvi. Wakati mwingine hata kauli ya kuzungumza. Unajua pamoja na mambo mengine, mila, desturi, kisaikolojia tu na kiroho, roho ya mwanamume kipaumbele, chakula chake ni utiifu. Wanaume, hata mwanamke uwe mzuri kiasi gani, kama utakuwa unadharau, una mdomo, mwanamume atakupa distance kubwa mno. Hali kadhalika na mwanamke. Mwanamke, hata mwanamume uwe na uwezo gani, kama utakuwa una maneno mabaya ya kumuumiza na kutomjali, huyo mwanamke utamkosa.
Sawa.
Naam.
Message nyingi sana, anasema kwa kweli mahusiano yake baadaye yanakuwaje?
Moja, inapelekea codependency. Tukisema codependency, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, sio?
Ndio.
Lakini kwa vile tayari ana maumivu huko, atakuwa anahitaji kwanza, tunasema ile protection, ulinzi, atakuwa anajihami sana. Kwa likitokeza jambo kidogo tu anaweza analitapakaza, kamwambia mama, kamwambia mjomba, kamwambia shoga yake, pengine wamekerana bibi na bwana tu ndani, anataka ile support, ndio inaitwa codependency.
Independent.
Pili, athari nyingine, excessive assurance. Kwa vile alikosa mapenzi vizuri huku, atataka yule mume ama mke ampe assurance 100%. Niambie kweli, hemu hapa hujatoka kwa mwanamke wewe, hemu chukua msahafu, masuala ya kuapishana. Na hii manake inachangia over.
Kuna mmoja aligeuka sungura huko. Alipewa msahafu.
Sasa ukiwa unahitaji excessive assurance, itakuathiri, utakuwa over jealous. Manake utakuwa una wivu uliopindukia, na wivu huu sio wivu ule, unakuwa wivu wa gubu. Shekhe, jengine ni trustership issues.
Ngumu hiyo.
Watu wengi waliopitia changamoto hizi wanasafa na paranoid personality disorder, tatizo la kutokuamini wengine, tatizo la tuhuma kwa wengine, tatizo la hypersensitive, jambo dogo unakasirika sana, tatizo vile vile la overreact.
Disorder.
Unaweza ukajikuta kwamba unaweza mtu akasema kidogo tu, basi mume wangu nipishe, maana umekosea, ukaugomvi kupindukia. Lakini kwa vile mtu anakuwa insecure, alikosa usalama na yeye anakuwa insecure, ni wepesi hawa kutundika matalaka, na hawa wanatundika, wanatoa, akishakutoa tatu anaingia kwingine, na wake wote wanawachana bado wanakuwa wanawataka. Umenielewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Zote. Na hapa nachanganya wazee walioachana, waliotelekezwa, au waliopata udhalilishaji mkubwa, au waliokosa attachment, athari zao zitafanana.
Hawa ndio
Lakini athari nyingine ambayo katika mahusiano ya baadaye wanakosa ni care kwanza kwa wanaume, kwa vile wanakosa hisia, hawajali hata kumjali mwenzio kihisia, hata kumjali mwenzio kihuduma. Na hawa wakiacha hawanaga mashughulikiaji hawa hata siku moja. Tunapambana nao sana hawa, ustawi wa jamii.
Kuna ile wanasema kutoa muhalili.
Yes. Wanaongoza hawa.
Sasa kuna mmoja ndo alimpa mpaka mahari akamwambia kanitolee muhalili. Jamaa hajamwacha mpaka leo, afu jamaa akampeleka kumshtaki polisi. Kamuibia mke. Akaitwa kaka mtu akawa shahidi akasema mimi ndo nimemwozesha huyu mkewe halali. Kitu kimekwenda. Kwa hiyo wewe unadai nini? Unadai pesa nilizompa.
Sasa mwenzio yeye alipiga muhalili, akamba sasa muache ndo tayari. Ah, nataka kumwacha lakini hajanitosha.
Hatari kweli kweli.
Sasa Sheikh Salu, madhara yanakuwa katika mahusiano baadaye, lakini kwa mwanamke heshima. Wanawake wengi waliopitia mapito hayo na kutokushuhudia yale mahusiano ya nidhamu, hawa hata kwenye ndoa zao utiifu wa mume, na ndo akiambiwa jambo kidogo, mi sina hata jema, sijui nifanye nini humu, mi kila nalolifanya. Tafsiri yake maanake mtu hapendi kuambiwa. Pili, self esteem ana lose, hajithamini katika maisha yake, si mtu anayejithamini.
Vijana.
Mimi ndo sipendwi, mimi ndo sina nini, yeye kila wakati analalamika hapendi.
Anakosa ule yani yeye mwenyewe anashindwa kujisimamisha kama yeye.
Tatizo jingine anapata hypocritic behavior. Hypocritic behavior, kama wewe utakuwa uko sensitive sana, jambo dogo unalieka kubwa, tafsiri yake utakuwa unakosoa kwa kila kitu unachofanyiwa, unakosoa.
Unabeba.
Mtu hajui hata afanye nini, hiyo ni shida. Na ukikosoa sana, maana yake utakuwa na tabia nyingine nyemelezi, gubu, ujuaji, malalamiko ya mara kwa mara, na hayo yote utaambukia katika hasira isiyokuwa na mpango.
Ndo unaletewa dira. Unaletewa dira limetofautiana rangi sehemu moja tu. Kwa nini huku rangi hii, kwa nini huku rangi hii? Basi kashone, katengeneze wei. Sawa, tumalizie, muda unakwenda.
Sasa zote hizo ni changamoto za baadaye.
Tumalizie.
Na mwisho wa Sheikh Salum, kwa vile mtu anakuwa hakuona attachment ya wazee, hawa wanaongoza hata kutukanana na wakwe zao baadaye.
Du.
Kama nini, lala naye basi mwanao. Mtu anapata malezi hawezi kumwambia mkwewe hata siku moja.
Inna lillahi. Hata siku moja, hata siku moja.
Lakini na wakwe nao wanakuwa insecure. Huyu mama huyu kama atakuwa na mkwe atakuja kumweka rohoni baadaye, kwa sababu anakuwa insecure toka katika udogo wake, katika ndoa, hata kwa wakwe zake. Alimradi masuala haya ya kutelekezana, kuachana si masuala yenye afya.
Baba mkwe alipigwa katafunua na mkwe wa kike. Unayo hiyo? Hatari ikuwe hiyo. Sasa hizi zinaonekana ni athari za muda mrefu.
Ndiyo.
Vipi watoto hawa wazee wao wameachana, athari hizi zinaweza zikakoma kwamba ndo mwisho, kwamba ndo wataendelea kuwa na athari hizi kila siku?
Yes. Hapana.
Aha.
Eneo la mwanzo wazee wenyewe,
Ndio.
ambayo hiyo inakuwa ngumu sana. Pamoja na malalamiko ya wanawake unaosikia hayo, wanawake wengi wanapelekewa nguo za sikukuu za watoto, wanazirembea, wanawaficha watoto, wana majazba, lakini wengi wao asili yao ni wale wale niliowazungumza huko mwanzo. Mtu ambaye ana baba yake analetewa vitu, mama wewe ukapinga, wewe mama una matatizo. Ndio maana wengine wanasusa kwa sababu ya changamoto za hawa hawa kina mama.
Sawa sawa. Sawa.
Yes, kwa hiyo nini cha kufanya? Mwanzo, mama na baba mmeachana nyie, lakini upendo kwa watoto wenu lazima uwepo. Pili, lazima watoto wapate msaada wa kisaikolojia wale walioathirika. Tatu, watoto hao kila kati watengenezewe misingi mizuri ya maisha na waruhusiwe kuungana na familia ya mke, ya mume na kadhalika na kadhalika. Na mwisho kuliko yote, mama na baba waambie pamoja na kwamba tumeachana, nyinyi tuko pamoja na nyinyi, msiwe na wasiwasi wowote. Mtoto huyu anaweza akatengenea vizuri, na mama na baba wakishirikiana katika changamoto mbalimbali, basi watoto wao wanaweza kutengenea vizuri.
Kuna mama mmoja yeye aliolewa kwingine. Sasa yule bwana ndio unaosema kaacha, lakini kaacha kwa talaka, lakini kwenye roho bado imeganda pale pale.
Roho yake bado ipo.
Ikawa kila siku, yaani afiki siku mbili tatu anapeleka mkungu wa ndizi kule kwa ili kuhudumiwa nani watu, yaani anasingizia kwamba watoto wake.
Watoto.
Yule bwana akaona hapana, hii mikungu ya ndizi ishakuwa mingi. Akafungua genge nje. Mkungu wa ndizi ukifika jamaa anatundika juu unauzwa.
Sasa wiki ijayo Sheikh Salum, kabla hatujamaliza, nataka tuzungumze. Leo tumezungumzia watoto, athari atakazozipata mama aliyeachwa na baba aliyeacha, na athari kwa jamii kwa ujumla.
Mama. Kijayo mada mama aliyeachwa na baba aliyeacha, na wao vipi kwenye masuala haya ya kisaikolojia, labda athari zinakuwaje na jamii kwa ujumla, kwa sababu wao ndio wanatengeneza jamii. Ulikuwa nami Salum Othman na mkurugenzi hapa ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim Suleiman. Yeye ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia wa malezi na mambo haya ya kwenye jamii. Na mpiga picha wetu hapa Ali Shah Ali Ame Hassan, anaweza kumuita Ali Shah, yeye ni mpiga picha maarufu kabisa. Unaweza kuingia kule kwenye YouTube ukaandika tu Busati Online TV, ukasubscribe kule na ukapata vipindi vyote ambavyo tunaviendesha hapa, na kama una comment yote huko huko andika.